Mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo mjini Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10. Kuna siku niliwahi zungumza katika platform hii ya Omokenya TV na ningependa kurudia kwa kusema ya kwamba hakuna siku nitaamini mwanasiasa. Mbona nazungumza hivyo? Mwandani wa Rais William Ruto amejitokeza wazi na kumwanika Rais William Ruto kuhusiana na vile Rigathi Gachagua anajaribu kutumia script ambayo aliweza kufundishwa akiwa katika kambi ya Rais William Ruto ili kumtisha rais wa sasa ambaye yuko mamlakani. Na katika kanda hii tutakuwa tunachanganua na kuangalia kwa undani, kwa sababu niko na kanda ama sauti ambazo naenda kuzitumia ili kudhibitisha, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja ni kipi hiki ambacho alifundishwa. Anazungumzia masuala ya ukora. Kabla nizame kwa undani na kuweka hiyo kanda hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa. Naomba tu unapoendelea kutazama hii kanda utukabidhi a like katika kanda hii, tupe like, na ikiwa wewe ni mgeni ama hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na asante kwa kutii ombi langu. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Naomba tusikize sauti ya mwandani wa Rais William Ruto ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Kericho, Aaron Cheruiyot, vile anazungumza kwamba na kudai ukora ambao Rigathi Gachagua anatumia alifundishwa na Rais William Ruto. Tusikize.
Unajua yule muongo mkabila ambaye tulifukuza kazi alikuwa ameuzia watu uongo mingi sana. Oh, rais akikuja huko atapigwa. Mtu muongo wa fitina na maneno mbaya mbaya anaendesha. Na unajua ubaya yake, sisi ndio tulikuwa walimu wake. Na anajaribu kutumia ile ukora yenye tulimfundisha ati kutumia kwetu sisi. Unajua hiyo lugha anaongea, sisi ndio tulikuwa tunamfundisha, namwambia basi enda sema hivi hivi hivi. Uhuru Kenyatta akaogopa mpaka hakuenda Mount Kenya. Sasa wewe unachukua ile script mwalimu akufunza, unataka kutisha naye William Ruto ambaye alikufundisha. Fanya hesabu ya juujuu bana. Wacha.
Umesikiza sauti ya seneta Aaron Cheruiyot. Anadai kwamba Gachagua kuna ukora ameanza kutumia katika siasa zake, maybe kwa kuzungumza, maybe kwa kushambuliwa hapa na pale. Leo sasa ameconfirm ukora huo aliweza kufundishwa na kuandikiwa script kile ambacho alikuwa anazungumza wakati alipokuwa mamlakani. Sasa I want to put this into perspective so that we can understand the context yenye inajitokeza kwa mazungumzo ya mwandani wa Rais William Ruto kwa kuanika haya yote. Matamshi haya yanamaanisha nini? Number 1, madai yaliyotumika kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kama naibu rais yalikuwa ya ukora na hayakuwa ya ukweli halisi wa mambo. Kwa sababu gani? Cheruiyot amethibitisha yeye mwenyewe kwa kusema alikuwa anaandikiwa vitu za kuzungumza, what to do in Mount Kenya in order to succeed against political enemies. Kumaanisha Gachagua kile ambacho alikuwa anazungumza mambo ya shares hiza katika serikali, mambo ya shares hayakuwa ya ukweli halisi wa mambo, ila tu alikuwa anafundishwa mambo ya ukabila, kusema ya kwamba jamii hii itafaidika, wengine watafuata kwa sababu hawakuwa wamepiga kura za kutosha, kumaanisha yeye alikuwa anaambiwa. So kung'olewa kwake mamlakani sio kupenda kwake, alikuwa anatumika kisiasa. Na kuna siku Gachagua alizungumzia swala hili akasema ya kwamba yeye alikuwa anatumiwa, anaambiwa aenda sema hii, lakini siku moja akasema huyu mtu ananidanganya. Tusikize what Rigathi Gachagua said some days before.
Unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anamwandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais atakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza ndani. Yeye mwenyewe alikuwa ananiambia. Alikuwa ananiandikia sema hii, nasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea, alafu mkaona nimepinduka. Nikarora hapa Kenya kitu kasigana.
Number 2, matamshi ya seneta huyu yanamaanisha nini? Hakuna ukweli kwa siasa. Wanasiasa wanapotembea maeneo mbalimbali humu nchini na kutoa ahadi za kutimiza, sahau, kwa sababu wanatumia huo ukora kuadaa wananchi ambao wanaenda kuwachagua kupitia kura. Kwa hivyo kuna uwezekano wa kuambiwa tutajenga kitu fulani hapa, maybe ni ujenzi wa barabara, kuanzisha maybe ujenzi wa soko na masuala mengine. Tutasubiri mpaka siku ile tutasalimu amri, kwa sababu huyu seneta ameweza kuthibitisha na kusema ya kwamba ni ukora ambao unatumika katika siasa. Lakini inawezekanaje seneta mzima, mwandani wa rais, kuyaweka peupe masuala kama haya kwa wananchi? Ni jambo ambalo huenda likaweza kusababisha kiongozi wa nchi kutoaminika, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amezungumza ukora huo. Rigathi Gachagua anajaribu kutumia kumtisha Ruto, aliweza kufundishwa na mkubwa wake wakati huo ambaye ni Rais William Ruto. Siasa. Ndio maana mimi mwenyewe nikasema ya kwamba kumwamini mwanasiasa ni kizungumkuti, haiwezekani, kwa sababu mnaweza elewana leo, kesho, kesho kutwa, mtoto akugeuke aseme sisi hatukuwa pamoja, mimi nitoe kwa huyu mtu. Ingawa wanasema ya kwamba there is no permanent enmity in politics, lakini kuna jambo fulani ambalo unaweza kulizungumza liweze kusababisha mabaya kwa mwingine kwa uongozi. Kama sasa hivi naona kuna mtu fulani ambaye ameweza kuchafuliwa jina lake la kisiasa. Kabla nitamatishe hii kanda, naomba kuuliza swali. Je, unaamini Rigathi Gachagua kung'olewa kwake mamlakani hakuwa amefanya makosa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kusii kiheshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza, kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye for now.